Topic katikati yake ya kwamba Mungu wa miaka yote. Hallelujah.
Amen.
Mungu wa miaka yote. Kwa hivyo ningependa kupata msomaji katika kitabu cha Mwanzo 26, tusome mstari wa kwanza kuendelea. Msomaji, kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza mahali pale. Nina haja na mstari wa 3, alafu tutaruka mstari wa 12, hapo tutaendelea zaidi. Nitakwambia mahali utafika. Msomaji.
Haleluya. Mwanzo 26 mstari wa kwanza. Nitasoma. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Mstari wa pili. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Mstari wa tatu. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakufanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Komea hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba ikawa njaa katika nchi ile, na kukawa na shida na tabu na matatizo kwa sababu ya njaa. Mwanadamu anaishi kwa vitu viwili. Unaishi katika maisha yako wewe mwenyewe na maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana maisha ya kimwili yanahitaji chakula cha kimwili, na maisha ya kiroho yanahitaji chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho ni neno lake Mwenyezi Mungu na maombi, na chakula cha mwili ni hivi vyakula ambavyo tunakula katika nchi hii. Praise the Lord. Maandiko yanasema kwamba na siku hizo kukawa na njaa, na Mungu akazungumza na mtumishi wake akamwambia, usishuke utoke mahali ulipo uende kwengine, kaa tu mahali pale. Nataka kuzungumza na mtu ambaye kaa mahali pamoja ndiposa Mungu aweze kuzungumza na wewe. Kaa tu mahali pamoja mahali ulipo, usiwe mtu wa kutangatanga, leo uko hapa, kesho uko kule. Kaa mahali pamoja ndiposa uweze kubarikiwa katika maisha yako, ndiposa Mungu apate nafasi ya kukuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Njaa ilipoingia, Mungu akazungumza akasema kwamba usiondoke. Usiondoke mpendwa. Katika hali ya kuzunguka kuna hatari. Maana umezoea mahali pamoja ambapo Mungu amezoea kukuona. Utakapotoka mahali pale uende katika mazingira mengine, kuna hatari. Ni kwa sababu unarudi zero. Praise the Lord. Na mahali pale Mungu anataka akuinue iwapo tu utasikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Isikize sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kuitunza, kufanya maagizo ambayo Bwana anakuagiza. Point number 1, mahali pale tunaona kwamba Mungu akamwambia Abrahamu, nitakupa nchi hii. Utaimiliki mahali wewe ambapo umekaa, na mahali pale kutapatikana mazao na baraka. Ni kwa sababu umeimiliki mahali ambapo ulipo. Anza sasa kumiliki mahali ambapo unakaa. Miliki mahali pale, maana mahali ambapo umemiliki ndio baraka zako ziko. Namba 2, nchi ya ahadi lakini haizai matunda. Huenda mahali ulipo hakuna chochote kinazaliwa. Na mnataka turudi katika maisha yako wewe mwenyewe. Mahali penye umekaa, je, unafanya mapenzi ya Bwana? Unafanya vile Mungu anataka? Unatembea kwa njia zake Mwenyezi Mungu? Ama unafanya vipi? Mahali pale hakuna mazao ambayo inazaliwa ni kwa sababu haujafata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Haujafanya vile Mungu anataka ufanye. Lakini utakaporudi na kutulia, maana mahali kuna utulivu kuna uelekezi. Utapata uelekezi mahali pale, ni kwa sababu umetulia. Ukitulia kwake Mwenyezi Mungu kuna ushindi. Point number 3, Isaka anahakikisha, yani anahakikishiwa na Mungu ya kwamba nitakupa nchi hii niliyoapia baba zako.
Kwa hivyo kuna vitu tunarithi kutoka wazazi wetu, vitu vilivyo vizuri, na pia tunarithi kutoka katika wazazi wetu vitu vilivyo vibaya. Kwa hivyo chagua kurithi kitu kilicho kizuri kutoka katika kizazi cha baba yako, na hapo Mungu atakuelekeza ni nini utakachorithi. Ulipozaliwa haukuoshwa, kitofu chako hakikukatwa, haukutenganishwa na dhambi, lakini hivi sasa umegundua ya kwamba unahitaji kuoshwa kwa damu ya Yesu. Unahitaji kuoshwa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Bwana atasimama na wewe iwapo wewe mwenyewe katika mazingira yako utabadilika. Are you getting the point?
Yes.
Iwapo utabadilika na kufuata neema yake Mwenyezi Mungu na nguvu zake Mwenyezi Mungu, kila kitu kitabadilika.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Njaa ikawa mbaya sana. Una njaa ya aina gani mpendwa? Ni njaa ya ulimwengu ama ni njaa katika vitu vyake Mwenyezi Mungu? Vitu vyake Mwenyezi Mungu tunaona ni neno lake Mwenyezi Mungu unapoliomba. Vitu vyake Mwenyezi Mungu tunaona unaposali kila wakati, unapomwimbia Mungu nyimbo za tenzi za rohoni, tunapatikana kwamba kuna ushindi mahali pale. Hivyo ni vitu ambavyo vinahitaji tuwe na njaa ili tuvipate, tukule, tushibe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba unaishi kwa nchi yenye hakuna chakula, maji hakuna, chochote hakuna, hata huduma yako haiendelei. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mahali pale katika hayo mazingira haujamiliki. Lakini utakapomiliki katika hayo mazingira, basi vitu vingi vitatokea. Ni kwa sababu umemiliki. Kwa hivyo jambo kuu ni kwamba unamiliki mahali ambapo ulipo, ndiposa kuweza kupatikana mazao.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Tunaona point nyingine kwamba kama kuna kiongozi hakuna maendeleo. Yaani kama mwenyewe huwezi kujiongoza kwa mambo mazuri, hautapata mavuno. Kama unajiongoza wewe mwenyewe, moyo wako unaashiria kuingia katika mambo mabaya, utavuna kifo. Lakini unaposimama na kuangalia ndani ya moyo wako ya kwamba mimi mwenyewe nimejiamulia ya kwamba uamuzi wangu nitamfuata Kristo, naye Mungu atakuwa kiongozi katika maisha yangu. Kwa hivyo uamuzi wako ukuelekeze katika baraka zako.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Inamaanisha kuzunguka kisima, kupanda bridge. Mungu akaambiaje Abraham? Turudi katika maandiko. Mungu akaambiaje Isaka? Hapo mstari wa 12 tuone.
Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kila kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu.
Hallelujah. Komea tu hapo. Maandiko yanasema kwamba Isaka, wakati Mungu alimwambia usihame mahali ulipo uende kwengine, alitulia. Guza mtu mwambie fuata maagizo.
Fuata maagizo.
La pili, tulia. Utakapotulia mahali pale, Isaka alipotulia, Mungu alimwambia, alipanda mbegu katika hiyo nchi. Hallelujah. Na hiyo nchi alipopanda mbegu, maandiko yanasema kwamba alivuna mavuno mengi. Nataka kuuliza mtu swali. Katika hali ya kutangatanga kwako umeambulia patupu, na siku nyingi umefanya kazi ya hasara kwa sababu haukuwa na utulivu ndani mwako, haukunyenyekea, haukutii, haukufuata maagizo, ukaambulia patupu. Huu ndio wakati wa wewe kutulia, maana utakapotulia utapata njia ya kupata shamba, alafu utapata mbegu, na hilo shamba utalima na utapanda mbegu. Nazungumza nini?
Nazungumza kuhusu maisha ya Ukristo. Wewe ambaye umejiachilia, ukaacha vitu vyote, ukaacha vitu vya ukoo, ukaacha mambo ambayo ukoo ilikuwa inafanya, ukachagua njia ya Kristo. Hapo ndipo mahali pa kutulia. Na hapo ndipo Mungu anazungumza kubarikiwa katika maisha yako, kuinuliwa tena katika maisha yako. Hapo kutapatikana shamba. Shamba ni Mwenyezi Mungu, sisi ni tawi tu, na hili tawi linapata maji kutoka katika huo mti ambaye ni Yesu Kristo. Tunanawiri, tunapanuka, tunavishwa taji, taji ambayo ni ya uzima. Si mtu apigie tu Yesu makofi. Haleluya. Katika maisha ya Ukristo, baraka zilizo nzuri zinapatikana kwake Mwenyezi Mungu, lakini hazitapatikana tu hivyo hivyo kama umekaa kutangatanga. Ni lazima utulie, na katika hali ya kutulia, hapo ndipo Mungu ataangalia moyo wako. Mungu anataka moyo. Mungu hataki mapambo yako. Mungu hataki vile umekaa. Mungu anahitaji moyo wako. Je, umevunjika ndani mwako? Je, unamtambua Kristo kuwa kiongozi katika maisha yako? Unatambua Mungu ya kwamba alikufia pale msalabani ili upate uzima? Kama unalitambua hilo, pokea baraka zako, pokea uzima wako, pokea ushindi wako, pokea kuinuliwa, pokea amani yako, pokea vitu vyako. Maana Isaka alipanda mbegu na akapata vitu maradufu. Haleluya. Naombea mtu mahali hapa katika maisha yako, pata sasa faida. Ila hasara ulipitia miaka yote, leo ni mwisho. Hasara ambayo umeambulia patupu, leo iwe siku ya mwisho. Ninaombea mtu mahali hapa, chochote utakachogusa katika mikono yako ukabarikiwe katika jina la Yesu. Popote utakapoenda, pata kibali katika jina la Yesu Kristo. Lolote utakalofanya likakubalike, maana mbingu zimekukubali wewe. Haleluya. Tunaona Isaka ni mtoto wa ahadi.
Yes.
Isaka alikuwa mtoto wa ahadi. Haleluya.
Amina.
Nataka ujiambia kwamba mimi ni mtoto wa ahadi.
Mimi ni mtoto wa ahadi.
Kwa sababu wewe ni mtoto wa ahadi, tunaona kwamba kuna vitu ambavyo vinakuzuia usifike katika baraka zako. Tunaona kwamba hata kama Isaka alikuwa mtoto wa ahadi, lakini anakaribia kuondoka kwa sababu ya kiongozi. Ni nani aliye kiongozi wako anayekuelekeza fanya hivi mwanangu, nenda hivi mwanangu, tenda hivi? Ni nani aliye kiongozi wako? Na kuna mambo mawili. Unaweza kubarikiwa ni kwa sababu kiongozi ambaye unamfuata amesimama. Na unaweza kuanguka ni kwa sababu kiongozi ambaye unafuata hajasimama.
Ndio.
Haleluya. Maisha yako yanaweza kuharibika ni kwa sababu umeamua kufuata kiongozi ambaye sio halali. Haleluya.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Amua leo kumfuata kiongozi ambaye ni Yesu Kristo.
Amina.
Achana na vitu vya ukoo. Achana na mambo ambayo inafanyika katika ukoo uliozaliwa ndani. Amua kumfuata Kristo katika maisha yako, nawe utainuliwa kuanzia sasa. Maana kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna ushindi, kwa Yesu kuna baraka, kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu kuna utulivu, na maisha yako yatainuliwa tu wakati ambapo tambua uamuzi wa kumfuata Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza na mtu ambaye anapitia hali ngumu. Ni wewe mwenyewe umetaka. Ni wewe mwenyewe umetaka. Huyu mume wako hajakaa vizuri, haingii kanisani. Ni jukumu lako wewe kuomba mama.
Yes.
Ni jukumu lako wewe kuombea familia yako. Ni jukumu lako wewe kufuata njia zake Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen. Oh.
Umeshindwa kuvumilia, unaondoka. Hakuna kitu kinachotoka hapo ulipo. Nataka nikupe ushauri. Ushauri ni kwamba neno la kwanza, okoka na ukombolewe.
Yes. Yes.
Sio kusema tu umeokoka na unakaa mahali pale. Okoka na ukombolewe.
Utakapokombolewa, ruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, na Roho Mtakatifu atakapokuongoza utafikia hatima yako. Hatima yako ni nini katika maisha yako? Hatima yako unatazamia kufika wapi? Mtazamo wako ni upi katika maisha yako? Utasimama tu wakati ambapo utafanya uamuzi. Unajua, wakati mwingine wa Kristo hatuna ruhusa ya kukushika na kuchapa viboko. Tuna ruhusa ya kukuambia jambo kwa ajili ya uwepo wake Mwenyezi Mungu, maana Mungu ni wa nyakati zote. Wewe mwenyewe utakaposikia hili neno likuguze na likubadilishe, utoke katika njia mbaya uingie katika njia zilizo zake Mwenyezi Mungu, na Mungu atakubariki. Haleluya. Taka tuone kile Mungu alifanya, akatembea. Isaka akatembea kwa baraka. Ni nini Mungu alifanya? Haleluya. Tusome huo mstari wa 18, nataka tufike 23.
18 inasema, Mwanzo 26 mstari wa 18.
Yes.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye.
Aha.
Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. 19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. 21. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba.
Haleluya. Koma tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba kuna kitu Mungu alifanya kwa maisha ya Isaka ndiposa akabarikiwa. Number 1, Isaka alifuata maagizo. Number 2, alifanya kazi. Hakukaa mahali akatulia. Yeye alifanya kazi kulingana na vile Mungu alikuwa anamuelekeza. Kuna vitu ambavyo vilikuwa wamefunika visima ambavyo baba yake alikuwa amevichimba. Huyu ni adui ambaye anasimama kwa ajili ya maisha yako. Adui aliyesababisha uishi maisha ya ufukara, maisha ya madeni, maisha ya kuhangaika katika ndoa yako, maisha ya kukosa kazi. Ameziba baraka zako. Na ni huu ndio wakati wa wewe kusimama ili uweze kujiachilia. Maana Isaka alisimama na akavichimba visima tena. Alichimbua. Guza mtu mwambie ni wakati wa kuchimbua baraka zetu. Haleluya. Isaka akasimama na wafanyakazi wake. Maandiko yanasema Isaka hakukuwa peke yake. Alikuwa na wafanyakazi. Na hao wafanyakazi ambao walikuwa wanamsaidia, wasaidizi wake walimsaidia, maana alikuwa anatoa oda, tuchimbe hiki kisima, maana ni kisima cha baba yangu kilizibwa. Kuna vitu vimefungwa katika maisha yako pendwa, ni lazima uvitafute kwa maombi. Lazima upige magoti chini na kuomba. Huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu kwa ajili ya baraka zako. Tusijiachilie kwa kuenda kwa waganga eti huko kuna baraka, eti huko tutabarikiwa. Kwa waganga hakuna baraka. Hakuna baraka kwa waganga mpendwa. Kwa Yesu pekee ndio kuna baraka. Maandiko Nyuma. Haleluya. Huenda ulibarikiwa na watu wakasimama wakasema sio zako hizo baraka. Duka lako ukanyang'anywa wakasema sio lako sasa. Usichoke mpendwa. Usichoke katika maisha yako. Usichoke ni kwa sababu ulipoinuka wakakushusha chini. Inuka tena, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Usianguke hapa na ubaki mahali pale. Isaka alichimba kisima cha kwanza, walipogombania yeye hakurudisha maneno, aliondoka kaenda kuchimba kisima kingine. Haleluya! Alipochimba kingine tena, kila akakiita jina. Haleluya! Kule ulitoka kuna historia gani? Ni nini ulichofanya kule ulitokotoka? Kule ambapo umetoka ni nini umefanya? Kimebaki historia mahali pale. Haleluya! Akaondoka kaenda kachimba kisima kingine. Na alipokichimba hiki kisima wakagombania tena. Sijui kama kuna mtu ananisikiza.
Hallelujah.
Walipogombania hicho kisima, yeye akaondoka tena akakiita jina na akaondoka tena. Haleluya! Hajalishi ulisimama mara ngapi ukianguka, ulisimama mara ngapi wakikushusha chini, ni maneno gani wameongea juu yako, ni mambo gani wamesema juu yako, wewe simama, endelea. Nasema tena endelea. Nasema mpendwa, endelea. Nasema endelea tena. Haijalishi kule uliolewa walikukataa, wewe usiache hiyo ndoa. Simama, ambia Bwana, niko mimi hapa, sing'oki ng'o, nitasimama. Haijalishi biashara uliosimamia, biashara hizi zilianguka. Huu ndio wakati wa kusimama na kuambia Bwana, hakika Mungu sitarudi nyuma, nitaendelea tena na tena. Nasema mtu aendelee tena na tena. Nasema endelea tena na tena. Simama tena uendelee na kuendelea, ili shetani anafika mwisho wake. Haleluya. Patia mtu high five. Mwambie sitarudi nyuma tena. Mwambie nitaendelea. Haleluya. Huenda ulianzisha huduma na wale ambao wanajua kuongea, anakuambia nitakuambia mpaka lile ambalo sijui. Aha, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuongea, wale waliokusema vibaya, wasikukute mahali walikuacha, wakute umesonga hatua tena. Haleluya. Maana Mungu anafanya jambo jipya. Bwana anafanya mambo mapya. Haleluya. Haleluya. Nimekuja kutangazia mtu mahali hapa ya kwamba mahali ulipoangukia, simama tena uendelee. Mahali uliochimbiwa shimo, toka ndani ya hilo shimo ukasonge mbele, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Kisima cha pili alipochimba wakakigombania. Naona Isaka katika ulimwengu wa kiroho, Isaka akisema ya kwamba kwa sababu mko na njaa mlikana vitu na hamukujua, kwa hivyo jina la Bwana libarikiwe, ni kwa sababu mmepata maji nyinyi. Nyinyi mmepata maji. Akawaachia. Haleluya. Haleluya. Usigombane na mtu ni kwa sababu wamekuongelea vibaya. Usishughulike na mambo ya watu, shughulika na mambo yako. Shughulika na maneno yako. Ukitaka kufaulu katika huduma, usisikilize maneno ambayo watu wanasema. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kisima cha tatu, halo, akakiita Rehobothi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa sababu Bwana amenifanyia amani, hapa sitaondoka na hawatapigania tena. Kuna vitu vyako ambavyo ukifikia shetani hawezi akakaribia. Mahali pako ukifika hakuna yule atakuja kukuuliza jambo, maana umefika mahali Mungu anataka. Umefika mahali ndipo, umefika mahali ambapo Mungu anataka ukae. Haleluya. Haleluya.
One, Mungu aliangalia roho ya Isaka ndiye akaachilia baraka. Namba 2, Mungu alimzungumzia kwa shida, aibu aliyokuwa nayo, magonjwa aliyokuwa, taabu aliyokuwa nayo, mambo ambayo alikuwa nayo, kwa sababu Mungu aliangalia roho yake na kajua atakamzungumzia. Mungu akampatia nafasi. Je, ni nafasi gani ambayo Mungu amekupatia? Ni mahali gani ulipo mpendwa? Ni neno gani ambalo umefikia ukaona kwamba umefika mwisho, na katika hiyo hali Mungu akakuzungumzia? Ni kwa sababu aliona roho yako iko na unyenyekevu. Mungu anazungumza kukufariji. Guza mtu mwambie Mungu anataka kukufariji.
Mungu anataka kukufariji.
Mungu anazungumza kukupatia njia, kukuelekeza. Mungu atakuelekeza tu wakati ambapo umetulia. Baraka zako zitakuja kwa kutulia. Tunaona Ibrahimu baba yake Isaka aligundua kiongozi ni Mungu pekee, mwelekezi, kiongozi, Mungu anayebariki baraka ambazo hazina majuto.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Yaani Abrahamu akafundisha Isaka jinsi ya kubarikiwa kwa mkono wake Mwenyezi Mungu. Je, umemfundisha mtoto wako? Umeelekeza mtoto wako ya kwamba ni nini Mungu anataka afanye? Ama unakuja kanisani unaacha watoto nyumbani, ukirudi nao walishika njia yao wakaenda, haujui mahali walipo. Andamana na watoto wako kuja kanisani. Wakifundishwa wewe unafundishwa. Wewe ukisonga kiwango kingine, watoto wako wanasonga kiwango kingine. Hiyo nyumba yenu haitakuwa na madhara na shetani hatapata nafasi. Haleluya. Tunaona Isaka alienda Egypt. Mungu alimwambia akae hapo alipo. Ulifuata maagizo gani? Kanisani unakuja tu, ukifika kwa mlango mambo yameisha, unaenda. Kuna jambo gani unaenda nalo nyumbani litakalo kuongoza kwa wiki mzima? Ni neno gani uliotoka nalo unapoingia katika mikutano ya katikati itakayokuelekeza wakati ambapo umevunjika moyo? Hilo ndio neno utasimama nalo, ya kwamba Bwana, najua wewe ndiwe Mungu, hata kama hii hali napitia, ninajua wewe Mungu bado unaitwa Mungu. Ni jambo gani? Ama ulitoka na vitina? Ulitoka na kuangalia watu walikaa namna gani? Ulitoka kuangalia mwinjilisti alivaa namna gani, aliongea nini? Ulitoka na maneno ambayo mwinjilisti aliongea mambo ya dunia, ama ulitoka na neno la Mungu ambalo litakusaidia? Haleluya. Mungu aliahidi kuwa naye, Mungu atakuwa na wewe. Wakati Mungu aliahidi kuwa na Isaka, leo hii nami nakuzungumzia kama mtumishi wa Mungu, na Mungu aahidi kuishi na wewe iwapo utafanya tu mapenzi ya Bwana. Haleluya. Mungu akai mahali ambapo pana uchafu. Mungu anakaa mahali pazuri. Mungu anaangalia mienendo yako. Mungu anaangalia vile unavyofanya, ndiposa akae na wewe. Mungu atakupigania. Mungu atakubariki, atakuinua, atakuponya.
Amen.
Atafanya mpaka na kizazi chako kiwe kizazi cha kupendeza. Haleluya. Tunamsoma Ayubu. Ayubu kila wakati alikuwa anatoa sadaka, anaambia Mungu, huenda hao watoto walipokuwa katika shughuli zao walikukosa, walikutenda dhambi. Ni sadaka gani ambayo unatoa kwa ajili ya watoto wako? Ni nini ambao umesimama nayo kutoka kwa madhabahu? Unaambia Mungu, nimesimama kutoa hiki kwa sababu ya watoto wangu. Maana huenda wako college huko, sijui kile wanafanya. Nimewaacha nyumbani, sijui kile wanafanya. Wameenda sokoni, sijui kitu ambacho wanachofanya. Ni nini ulichotoa kwa madhabahu ya Bwana ili isimame kwa ajili ya watoto wako? Patia mtu high five, mwambie nimepotea lakini nimerejea.
Mungu alimbariki Isaka. Alimbariki akamuongeza Isaka akawa akapanuka. Isaka akainuliwa. Isaka akawa mtu wa heshima. Amen. Je, wajua kuvalia kwako, kuzungumza kwako na hata kutembea kwako, kukinena tu utukufu wa Mungu, ukipita mahali kuna mapepo yenyewe inaanguka, kwa sababu utukufu wa Mungu uko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu anaweza kila jambo. Tuone baada ya Isaka kuvuna katika nchi alifanya nini? Tuendelee na huu mstari 24 hapo chini.
24, Mwanzo 26 mstari wa 24. Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Hallelujah. Isaka alivuna kwa nchi. Isaka aliendelea kupanuka kwa maisha yake, akawa na mafuta mapya. Yaani popote alipoenda alionekana kuwa mpya. Kile unachofanya kinazungumza. Kile unachokitenda kinazungumza. Kile unachozungumza kinatuonyesha wewe ni nani. Matendo yako yatakufunua waziwazi wewe ni nani.
Kabisa, kabisa.
Maana huduma yako itakuwa mpya, familia yako itakuwa mpya, baraka zako zitakuwa mpya kila siku. Isaka aliona ukuu wa Mungu. Ukitaka kuona ukuu wa Mungu, badilika. Badilika ndiposa uone ukuu wa Mungu. Isaka aliendelea kukaa katika maombi na baraka ziliongezeka. Isaka akajengea Mungu madhabahu, akaita mahali pale Rehobothi. Una makusudi kufanya nini katika huduma ya Bwana? Una makusudi gani? Nimesikia mama akitangaza jana ya kwamba hapa kuna watu wanahitaji, nikiwemo mmoja, kutoa simiti ili tujenge.
Amen.
Je, matendo yako yanasema nini? Ni nini unachohitaji kufanya kwa ajili ya kazi ya Bwana?
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Naam, nataka kuzungumza vitu kadhaa mahali hapa ambavyo nikimalizia hauhitaji kuhusika navyo kabisa.
Yes.
Amen.
Amina.
Number 1. Vitu ambavyo kama Mkristo hauhitaji kuvifanya. Stop chasing people who are not running away. Wachana na hao watu ambao hawakimbii. Wewe unakimbia mbio, hawakimbii. Unasema tufanye hivi, hawafanyi. Achana nao. Maana Isaka angeambatana na hao watu ambao hawataki kufanya hiyo kazi, Isaka hangefanya kitu. Kwa hivyo achana na wale watu ambao hawakimbii mbio ambazo unakimbia.
Kweli.
Waache. Ukiacha hao watu, Mungu atakupatia watu wa kukimbia na wao.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Waimbaji, ukiona mwimbaji unamwambia kuja saa fulani, yeye anakuja mkimalizia. Achana na yeye.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Katika shule ya Jumapili unaambia mtoto ingia kanisani mapema, haingii. Wachana na huyo mtoto, maana mbio unazokimbia hawezi kukimbia.
Kimbia hizo.
Haleluya. Achana na watu kama hao, wasikupatie kikwazo ili kazi ya Mungu irudi nyuma, wasikupatie uzito kukimbia. Achilia miguu yako ikimbie vile Mungu anataka. Wale watu hawakimbii, wachana na wao. Haleluya. Number 2, stop trying to change people who don't want to be changed. Achana kusema fulani badilika, fulani tuingie kanisani, Tuombe, tufunge. Huyu mtu ukisema sema achana naye, utaongea uchoke na anaenda zake. Achana na watu kama hawa, maana hatutajenga kanisa. Haleluya. Ukifatana na watu kama hawa, huduma yako haitaendelea, maana watazidi kukufinyilia chini. Eti wanataka wachukue kile uko nacho, hawataki kutoa. Achana na watu kama hawa, waachilia mbali. Mungu atakupatia wale watasimama na wewe. Haleluya. Sikia ingine, hii maneno matatu mazito, ukiyafuata itakubariki. Stop allowing people to rob you of your peace of mind. Yule mtu anakugoroka akili zako, achana na yeye. Unataka kuomba na kuambia usiombe. Unataka kwenda kanisani na kuambia usiende. Achana na mtu kama huyu, maana atamaliza huduma yako, atamaliza maombi yako. Haleluya. Hivyo na Mungu akubariki na kutenda mema. Simama kwa miguu yako.